Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Subscribe. Tukupe updates, updates. Subscribe. Tukupe updates, updates. Ile kiu ya ni nani atakayeolewa na Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni Kushney kabisa. Sio Zari the Boss Lady, sio Hamisa Mobeto, sio Wema Sepetu na sio mpenzi wake yeyote yule ambaye aliwahi kuwa naye na ambaye pia ilisemekana kuwa ndiye ambaye atakuja kuolewa na Diamond Platnumz. Kwa sasa usiku wa kuamkia leo kijembe kimegeuka na huyu ndiye mtu maalum kabisa ambaye ameandaliwa kwa ajili ya ndoa ya Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho kinasemekana zaidi kupitia social media platforms. With me HAS BILLION, eh? Na ili uweze kuipata hii habari kirahisi zaidi, una kazi moja tu ya kufanya. Bonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na kisha kitakuja alama kikengere, kibonyeze mara moja tu. Hapo HB HAS BILLION itakuwa na wewe mstari wa mbele kabisa kukupa kila update mara punde tu itakapokuwa imejitokeza. Subscribe. Katika tamasha la Wasafi Festival ambalo lilikuwa linaendelea kufanyika siku ya juzi, I mean kipindi ambacho of course Wasafi Festival aliamua kuifanya kule katika mkoa wa Mtwara na Ngwanda, Diamond Platnumz aliweza kutambulisha rasmi uwepo wa mpenzi wake na kuambia kuwa kwa sasa hivi mimi nina shemeji yenu hapa na tuko naye katika uwanja wetu huo. Sasa ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni surprise mojawapo ambayo mashabiki wa Diamond Platnumz hawakuweza kutegemea, lakini ndio kitu pekee ambacho aliamua kukifanya. Na katika moja ya vitu ambavyo viliweza kufanya watu waweze kuamini hilo, basi Diamond Platnumz aliweza kufanya jambo hili hapa. Of course, kama hukuwahi kumfahamu mpenzi wake na Diamond Platnumz anaenda kwa jina moja tu kama Tanasha, jina fulani hivi tofauti na vile ambavyo watu tulikuwa tunategemea kuwa labda tungekutana na jina maarufu zaidi ambalo tumeshalizoea. Na ni kufahamu tu ya kuwa huyu mpenzi wake mpya na Diamond Platnumz ambaye anaenda kwa jina la Tanasha ni moja kati ya watu ambao pia ni waimbaji wa mziki na ni waimbaji wa mziki wa kizazi kipya vile vile.
Ungenisalimia, kama ungenitaka, ungenikaribia. And even if you wanted to, you would have been there. Don't you take me for
Na moja kati ya vitu ambavyo nimebahatika kukutana navyo kutoka kwa Tanasha ni kwamba ni miongoni mwa celebrity ambao hawajabahatika kupata jina kubwa kihivo, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao kazi zake kimziki zaidi zimekuwa zikifanya vizuri zaidi. Labda nikudokeze tu kwa moja kati ya nyimbo zake ambazo alikuwa anategemea kufanya live performance siku ya juzi, ili wewe na mimi pia kwa pamoja tujumuike naye. Ona hii moja kati ya kazi ambazo amezifanya siku ya juzi.
Ungenisalimia, kama ungenitaka, ungenikaribia. And even if you wanted to, you would have been there. Don't you take me for a fool.
Kwa majina kamili anajulikana kama Tanasha Donna na pia ni moja kati ya official name ambazo anazitumia zaidi kupitia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. Of course ameposti vitu zaidi ya 203 na ana followers zaidi ya 88,500 huku akiwa yeye amefollow watu wapatao 85 peke yake. Ni radio presenter vile vile ambaye yuko katika moja kati ya radio ambayo inajulikana kama at NRG RADOK ama NR Radio, ambayo ni moja kati ya radio ambazo zinapatikana nchini kwake. Pia ni CEO na ni moja kati ya mafounder ambao wameanzisha moja kati ya Tunaweza kusema ni kama saluni kwa watoto wa kike ambao wamekuwa wakizitumia kwa ajili ya kujiremba zaidi na kuwa katika mionekano ambayo huwa inatuvutia zaidi. Lakini pia ni moja kati ya commercial model ambao wamekuwa wakifanya vitu kama hivyo, na hatuwezi kusahau kuwa ni digital influencer, yani moja kati ya watu ambao wanashawishi ama ushawishi mkubwa kupitia mitandao ya kijamii. Bila kusahau kama nilivyokuinform before ya kuwa huyu pia ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye moja ya matamasha tofauti tofauti. Video ya kwanza ambayo nilikuonesha before ilikuwa ni video ya ambacho amekifanya, na moja kati ya vitu vingine ambavyo vitaendelea ama utaendelea kuviona kupitia hapa ndani ya HBTV ni picha kama ambavyo zinajionesha hapo kwenye screen yako. E bwana, wacha komenti yako hapo chini hapo niambie ni nini ambacho unakifikiria juu ya huyu bidada. Kwa nini Diamond Platnumz ameamua kumkubali kuliko wengine wote ambao tumezoea kuwaona? My name, I'm going by HB HAS BILLION. Cha kufanya tu endelea kutune in hapa ndani ya HBTV. Subscribe tukupe updates. Subscribe tukupe updates. Subscribe. Subscribe.
Look at her. She's so cute. There's a lot of fans behind. Kwa Msimbati, mimi nipo kwenu, nimekuja na shemeji yenu, tumekuja kula good time. Inamaanisha kama hapa ndo sehemu pazuri kuliko popote. Kwa tunaambia kitu, asiambie mtu, Mtwara kuna vipaji. Ndio. Na ndio maana mtu kama Harmonize katokea huku. Na ndio maana Wasafi Festival imeanzia wapi? Siwezi kwenda katika bichi ambayo sio nzuri. Kama nimekuja hapa na bichi ni nzuri. Bichi ni nzuri. Msimbati bichi nzuri. Msimbati bichi nzuri. Yenu sije kwenda naye popote. Kwa mara kwanza nimekuja hapa. Kwa ina maana kwa mara kwanza katika maisha yake akiwaza mapenzi yangu mimi anawaza Msiba. Tumekuja wapi? Tumekuja wapi? Shemeji. Oh, look at this.
Subscribe.
Yeah, look at this. I told you, like, lion is in love, right? I love you.
Subscribe.
Take it again. I love you. This you sure. You want to take it from the top? I told you, like, lion is in love, right? I love you. She put it this way.
Subscribe.
Just come back there. Don't come behind me. I can't. I don't want to see you. Says, I love you, Tanasha.
Subscribe.
It's from Diamond Platnumz to
Subscribe.
I love you
Subscribe.
from Talent I love you
Subscribe.
From
Subscribe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,